Kunapochaguliwa nyadhifa katika serikali, Waislamu tunadhulumiwa sana. Baraza la mawaziri ni mawaziri 22, wawili ni Waislamu, wasio Waislamu 20. Je, siku Kenya itakapopata rais Muislamu aunde baraza la mawaziri 22, aweke Waislamu 20 na Wakristo wawili, mutanyamaza kimya? Narudia tena, siku Kenya itakapobahatika na kuwa na rais Muislamu aunde baraza la mawaziri, achukue Waislamu 20 kwa cabinet na Wakristo wawili peke yake. Je, makanisa na Wakristo mtanyamaza kimya? Hii ni dhuluma kubwa tumefanyiwa na hatuwezi kunyamaza. Juzi kunchaguliwa mawaziri wadogo 52, Waislamu hawafiki 10. Hiyo ni sawa. Akichagua viongozi wa parastatal za serikali, kwengine Muislamu mmoja hupati. So kila uchaguzi wa serikali unapofanywa, dini moja inapendelewa, Waislamu hawapati, Wahindi ndo kabisa, Wahindi hawapati chochote. Hii ni sawa. Au hii kwa Rome sasa, ni Vatican City, kuna pope hapa sasa. Kenya si Vatican City, Kenya si Rome. Katiba ya Kenya inataka usawa kwa Wakenya wote. Ndio upinzani unafanya maandamano Jumatatu na Alhamisi kutaka haki na usawa kwa Wakenya wote, na gharama za maisha zipunguzwe na safa zifunguliwe. Uharamu huu ni upi ndani ya Ramadhani ambao nyinyi mnasema kufanya maandamano ni haramu? Kazi mtaani zimeondolewa. Ilikuwa kila kaunti vijana 500 takriban wanalipwa shilingi 8,000 kila mwezi, ni kina mama na vijana. Serikali hii imeondoa. Naambie vijana 500 kaunti 47 ni vijana wangapi? Hiyo pesa haipatikani, imeondolewa, watu hawana kazi. Pesa imeenda wapi? Kina mama wakizaa bure hospitali, leo serikali imeweka bajeti maalum, mama akijifungua government hospital anazaa bure. Hii pesa imeondolewa. Help loan imeondolewa. Mabilioni ya pesa juzi tumeona kwamba mtu mmoja anapewa milioni 159 anunue magari. Halafu na ukabila, kukichaguliwa watu serikalini, unakuta kabila la rais linachukua nafasi nyingi na kabila la makamu wa rais nafasi nyingi. Yani unakuta Gachagua achukua Wakikuyu wengi na rais wa Kalenjin wengi kila uchaguzi wa kaza serikali, alafu tutakazobakia wa Kenya sasa mtupiwe tupiwe. Hii na gani? Na niliyasema mwanzo kule World Water, haya mambo hasa yanadhihirika. Sasa upinzani umeona mambo haya kwamba si sawa, wanataka tu haya mambo yakomeshwe, kuwe na usawa, gharama ya maisha ipungue na ile sawa zifunguliwe. Tuone kweli ikiwa Mr. William alishinda akawa rais au hakushinda, kwa sababu habari zilizoko ni kwamba upinzani ulipata 8 million votes, hawa milioni 5. Sava hazijafunguliwa. Moja madani sava ya kufunguliwa, sizifunguliwe.